Ya, tunashukuru Mungu
We thank God.
na mimi pia nashukuru Mungu, nina afya njema
And myself, I thank God I'm in good health.
na Mungu wetu ni mwema.
And our God is faithful.
Niko na madola hapa.
I have some couple dollars. I can have some.
Amen.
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 Mnaniangalia, niko na pesa.
Are you looking at me? I have money.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu hasira ya Mungu,
Last Sunday, we learned about the anger of God.
na muda ulikuwa kama vile tata kidogo,
And we didn't have enough time.
lakini tunashukuru Mungu sababu tulianza somo letu
But we thank God because we started our study.
na pia leo tutaendelea mbele.
And today we're going to continue forward.
Na kuna kitabu kimoja kinaitwa Itifaki, Concordance. Yeah.
There's a book called Confidence.
Na ile itifaki
And the Confidence,
inaeleza ukiwa kwa mfano nasema zambi,
it's an example if they write sin.
inataja maneno yote ya zambi yenye kuwa kwenye Biblia.
So it mentioned all type of sin that is mentioned in the Bible.
Na baadaye unaweza anza kusoma mstari kwa mstari
And you can read a line after a line.
na kuangalia katika Biblia kila mstari inamaanisha nini.
And you can compare it with a scripture, what does the scripture say?
Na pia neno hili hasira
And this word anger,
ina maneno marefu sana.
it has a lot of words.
Na kama vile nilivyosema,
And as I said,
asema kuna sehemu zingine
and there's other places,
inaonyesha hasira japo neno hasira haikutajwa.
it shows the result of anger, but though the anger word was not mentioned.
Lakini nilisema mambo mawili.
And I say two things.
Mungu anaweza onyesha hasira yake
God can show his anger
ikiwa anakuchagua na wewe unajitetea.
if he have chosen you and you are defending yourself.
Hapo Mungu ataonyesha hasira yake.
And there God can show his anger.
Na Mungu anaweza kuonyesha hasira
And God can show you his anger
ikiwa watu wanaabudu kama vile sanamu, kama vile vitu, Mungu anaweza onyesha hasira.
when people, when they worship, as example of idols or things, God can also show his anger.
Lakini nilisema hasira ya Mungu
And I say the anger of God
inarizika wakati Yesu alipokuwa msalabani. Yesu satisfied.
it was satisfied when Jesus was on the cross.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu sio mwingi wa hasira bali ni Mungu mwenye rehema.
But God is not full of anger, but is full of mercy.
Na leo tutaendelea na neno hasira.
And today we're going to continue with the word anger.
Na kuna hasira ya mwanadamu
There's an anger towards human anger.
na pia Yesu pia alipitia hasira.
And also Jesus went through anger.
Na leo
And today,
nataka kabla hatujaingia kwenye somo letu,
and I want us, before we go into our teachings,
kichwa cha neno ni hasira ya Mungu.
our theme will be the anger of God.
Nina pesa hapa, ni pesa, ni dola, lakini ziko fake.
I have money here. It's money, but it's fake money.
Kwa hiyo nikizitupa mutrash, tafadhali usiogope, hazifai.
So if I throw it in the trash, do not be scared.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It doesn't have value. Praise the Lord.
Nitahitaji baba mmoja aje hapa mbele tafadhali,
I'm asking a father to come before here,
aje hapa mbele,
to come in front.
baba yeyote tu.
Any father to come forward.
Tunashukuru sana.
Amen.
Njoo, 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 nyinyi wote wawili.
You can come also. You can also come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mnifuate tafadhali.
So please follow me.
Sijui ni ngapi, lakini ni fake, eh?
I don't know how much it is, but it's fake.
Sijui ni ngapi. Bwana asifiwe. Haona mfuko hapa?
Praise the Lord.
Uko na mfuko, eh?
You have a pocket?
Yeah. Hii ni dola 1.
And that's $1.
Sasa munifuate ili tupate kuelewa.
No, now follow me so we can understand.
Baba hapa iko na shida ya rent
This father here has a problem with rent.
na pia iko na familia,
And he also has a family.
na rent wanamdai dola 1,000.
And his rent costs $1,000.
Lakini hana chakula nyumbani, toka asubuhi hajakula.
But they don't have food. Since morning they haven't ate.
Kwa hiyo anahitaji pesa za rent na pia anahitaji ngalao $1 ya kununua hamburger
So they need rent money. And maybe they need $1 to buy a hamburger
ili afike nyumbani,
so that they can get a home
mambo mengine yatajipatia.
and other things can be given.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini baba hapa hajui ikiwa atakutana na baba hapa.
But the father here on the right does not know that he's going to meet the guy, father on the left.
Kwa hiyo umhesabilie zile pesa,
So count the money.
unamsaidia, msabilie tu,
You are helping the one on the right. Just count it.
sabia tusikie.
Count so we can hear.
Dola
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000.
So that's 1,000.
pesa nyingi eh?
That's a lot of money.
Sasa baba hapa anajua woko na dola, shunisha msaidia.
Now, the one on the right knows that the one on the left has money because you helped them.
Sasa leta kwanza mkono kisha baba hapa anaingiza mkono mfukoni,
And now on the right, he puts his hands in his pocket
anachomoa $1.
and he takes $1 out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa wewe umeishampa dola 1,000, kisha anachukua $1 bila kukuomba.
You have given him $1,000. And then they took $1 without asking you.
Sahau kama tuko kanisani,
Forget like we are church.
utafanyaje?
In reality, what are you going to do?
Kwa hasira nilionayo,
With the anger that I have,
kwa hasira ya kunichomoa dala moja
with the anger taking my $1
baada ya kumpa 1000 na hajaondoka hapa, na mnyang'anya, zote ni za kwangu.
after giving them 1,000, and he still is still standing here, I will take everything is mine.
Hauna shukrani.
You are not thankful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Okay, tuseme mpatie kwanza.
Let's give him again.
Sasa tuseme haukumnyang'anya, eh?
And now think about you didn't take the back the money. You did not take back the money.
Haukumnyang'anya. Tuseme ndio, angalikuwa na mimi ningalimnyang'anya, si ndio vile eh?
Yes, myself, I'll do the same. Is that the truth?
Sasa wewe umeisha waka hasira,
You're already full of anger.
si unawaka hasira?
You are full of anger.
Kwa nini unawaka hasira?
Why are you angry?
Mimi nawaka hasira kwa sababu nilikuwa nilishampa dola 1000 kwa bure, sasa ananichomoa kwa kuiba dola 1.
Ile ndio hasira, kichwa yako inafaa nini? Si mnasikia tafsiri tuli define hasira. Kichwa ni kama vidudu vinapanda kichwani na unashindwa kudhibiti eh?
It's like you're going crazy. Amen.
Unashindwa kufanya nini?
And you cannot contend.
Kudhibiti.
Amen.
Sasa
Now
kwa hiyo sasa yeye amechukua $1.
the one on the right took $1.
Kwa nini unakasirika juu ya $1 na umeisha mpa 1,000?
Why are you angry? Why are you angry? Why are you angry for $1 and you already gave them $1,000?
Juu thamani ya $1 na 1,000 eh?
The value of $1 to 1,000, what is more valuable is 1,000, but is angry because of $1.
Yenye kuwa na thamani si dola 1,000, lakini anakasirika juu ya dola hii moja. Angaliiba 1,000 ile tungalielewa, si ndio vile?
If they stole 1,000, we'll understand.
Lakini $1 unanyang'anya hata 1,000, na angalikuwa mwingine, angalikuwa pengine na mti angalimpiga,
But $1, and you took away $1,000. And if for another one, if you had a stick, you beat the one on the right.
si ndio vile eh?
Is that true?
Au teke tu, au pangalikuwa kitu kimoja kingalitokea hapa.
Or like a punch. If something would just happen.
Lakini sasa kwa nini unakasirika juu ya $1?
But why are you angry because of $1?
$1 tu.
Why are you angry because of $1?
Hakubeba 100 Baba Georgina, hakubeba hata 200, $1.
He did not take 200, but just $1.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini?
Why?
Nini? Aliiba.
They stole.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kenye kinafanya kasirika, amefanya nini? Ameiba.
Why is the one on the left angry? Because the one on the right stole.
Na ni kosa kubwa.
And it's a big mistake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio sababu ya thamani ya pesa, lakini amefanya nini?
Praise the Lord. So it's not because...
Ameiba.
Amen.
Tunashukuru eh?
We thank God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri tunaelewa eh?
I think we understood.
Kwa hiyo Wizi unafanya mtu afanye nini? Akasirike.
Stealing makes a person to be angry.
Fikiri reaction ya Mungu kama unaenda abudu sanamu.
Now think about God when you go and worship idols.
Fikiri Mungu ikiwa anakasirika.
Think about God when he's angry.
Ukiangalia katika kitabu cha Yoshua
And if you look in the book of Joshua, it says this.
inasema hivi, tuseme kwa mfano,
For example,
Baba Dina hapa
Baba Dina on the right,
anaua au anaiba.
either they kill or maybe they stole.
Baba Georgina anakasirika kiasi cha kuua,
And Baba Georgina is angry because of the killing.
sababu angalikuwa hata na mashete angalimpiga.
Because if he had a weapon, maybe he would beat them.
Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua, Mungu alimwambia Yoshua asema, andaa mji, miji ya makimbilio.
The Bible says in the book of Joshua that God told Joshua that prepare a nation, that prepare a nation of rescue.
Kwa hiyo Papa Rama angalikimbia kwenye mji wa makimbilio.
So Papa Rama can run to the nation of rescue.
Sasa, Baba Georgina hawezi kwenda sasa kumpokonya Papa Rama kisha ingia katika mji wa makimbilio.
And Baba Georgina cannot go in the nation of rescue to take Baba Dina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema atakaa pale hadi mwaka mzima,
The Bible says that he will stay there for the whole year.
lakini baada ya mwaka kisha tena banamuacha Papa Rama aje aishi na Baba Georgina.
But after a year, and they will leave Papa Rama so he can come back to live with Baba Georgina.
Kwa hiyo sasa Baba Georgina hana jambo lolote
For that reason, that Baba Georgina has nothing against
la kumwambia Papa Rama ulikuwa mwizi wala kumharibishia sifa zake, sababu kule anapokimbilia anakaa chini ya makuhani.
to tell Papa Rama that you are a thief or to destroy his reputation. Because there, wherever he ran to, that he sits underneath the priest.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndipo sasa baada ya mwaka
And that's after a year
na mkuu wa wakuu wa makuhani ndiye Yesu Kristo.
that the leader, the leader of all the priests, and he's Jesus Christ.
Ukimkimbilia
That when you go run towards him, that he will ask you, "What did you do?"
atakuuliza ulifanya nini? Wewe bora useme niko mwizi.
And you have to confess, I'm a thief.
Yeye pale atatangaza asema umesamehewa.
And him, he's gonna proclaim that you have been forgiven.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusomee Filemoni na sura 1 mstari wa 11.
Philemon 11,
It's verse 11.
Verse 11.
Yeah. Tusomee. Kumbuka tuko kwenye somo ya hasira.
Remember, we are in the lesson of anger.
Biblia inasemaje? Kitabu cha Filemoni 11.
What does the Bible says?
Tunasoma Filemoni
Philemon 11.
Yeah, it's 1:11. Oh, verse 11.
Sura ya kwanza mstari wa 11 inasema, ambaye zamani alikuwa hakufai,
Ambaye zamani yule hakufaa,
The one in the old days did not deserve it.
bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia. Amen.
Soma tena.
Amen. If you can read again.
Ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia.
Sana wewe na mimi. Yule mwizi alikuwa hakufai sana, lakini sasa amefaa sana wewe na mimi.
The one who was a thief, he did not deserve it at all. But now, he deserved it, you and I.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hizi ni habari za mtu mmoja anaitwa Filemoni, na alikuwa na mfanyakazi wake anaitwa Onesimo.
These are the story of a person called Philemon. And he had a servant who was called Onesimo.
Na wakati Onesimo alipoiba akakimbia.
And when Onesimo stole, he ran.
Alipokimbia
And when he ran,
akakutana na mtume Paulo.
he made the servant of God Paul.
Mtume Paulo akamhubiria Injili, na alipomhubiria Injili akaokoka.
And Paul preached to him. And when he preached the gospel, he was saved.
Kisha baada ya kuokoka ndipo akaandika barua, akamwandikia yule tajiri Filemoni, asema huyu Onesimo alikuwa hakufai, alikuwa mwizi, lakini sasa sio yule Onesimo uliyemjua jana.
And after being saved, and that's when he wrote a letter. And he wrote to the rich person Philemon that he said, this Onesimo, that he did not deserve it. He was a thief. But now, Is not the same Onesimo that you knew yesterday.
lakini anakuwa Onesimo wa leo.
But he's becoming a Onesimo for today.
Na huyo Onesimo wa leo ni yule ameokoka, tabia yake ya wizi imekwisha.
And the Onesimo today is the one who's been saved. The behavior of stealing has finished.
Kwa hiyo hautamharibishia sifa zake, kwa hiyo hautamkataa.
So you're not going to destroy his reputation. Now you cannot deny him.
Kwa hiyo sasa na kurudishia yule yule mtu.
For that reason, that I return the same person.
Mwambie mwenzako, Mungu anipe moyo mkuu.
Tell your neighbor, may God give me a big heart.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Pengine angalikuwa mimi na wewe, ungalisema we mwizi unakuja hapa tena.
Maybe it could be you and I. He said, you thief, you are coming back here again.
Angalikuja mlangoni, si ungalisema we mwizi unakuja hapa tena, si ndio vile?
If they come to your door, you say you're coming back. That's true.
Lakini Mtume Paulo anasema alikuwa hakufai, lakini sasa anakufaa sana,
But Apostle Paul, he said he did not deserve you. But now he deserves you a lot.
na sio wewe tu, bali na mimi.
And it's only not to you, but also to me.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Unaona gisi hasira inavyovutika?
You see how the anger is just taken away?
Unaona gisi inavyovutika?
Do you see how the anger is taken away?
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Katika kitabu cha Samuel,
In the book of Samuel,
wakati mfalme Daudi alivyofanya dhambi,
when King David committed sin,
Biblia inasema Mungu akamtuma nabii Nathani,
the Bible says that God, that he sent a prophet Nathaniel,
akaenda mfikishia ujumbe,
and he went to give him a message.
akamwambia, asema kulikuwa tajiri
And he told him that there was a rich person,
alikuwa na mifugo nyingi, lakini kulikuwa maskini alikuwa na kakondoo kamoja, na kale kakondoo alikuwa na kalea sana, na hata ule kondoo alikuwa analala hata kwenye mkono wake.
that he had a lot of stock, a lot of them. But there was a poor person that he only had one sheep. And that sheep he protected a lot. And that sheep could even sleep in his hands.
Lakini wakati yule tajiri alivyopata mgeni, sasa huyu mfalme, huyu tajiri akaenda kunyang'anya kale kakondoo, akamwandalia huyu mgeni wake chakula.
But when this rich person, when he received a visitor, and now this king or this rich person, and he went to take away this one sheep, and he prepared for his visitor food.
Biblia inasema hivi, asema wakati Daudi aliposikia habari hizo, asema alikasirika na akasema yule mtu lazima auawe, sababu hakumtendea yule maskini haki.
The Bible says, he said when David heard this story, he says that David was angry. And he said that person, he has to be killed because he was not righteous to the poor person.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hasira, eh?
Anger.
Asema mpaka Daudi akatangaza ule mtu afe.
That David proclaimed that that rich person has to die.
Hapo ndipo palinigusa sana, palinigusa sana, sababu Daudi anajua kazi yake yeye ni kutendea watu haki, lakini baadaye asema nabii akamwambia, asema ndio wewe, ni wewe.
And that's why it touched me a lot. It's touched me a lot. Because David knew that his work, he was to do righteous. But after, and the prophet told him, he said, that example is you. It's you.
Sasa angalia nguvu ya Daudi ilifanya nini?
Now look, what happened to the strength of David?
Akaporomoka kidogo, aanguke na stroke.
He was weak. Just a few minutes for him to fall with a stroke.
Nitakwambia kwa nini.
I'll tell you why.
Baada ya hukumu wa Mungu, sitaingia.
After the judgment of God, after the judgment of God,
Baada ya hukumu wa Mungu, Mungu akamwambia Daudi, asema umeomba msamaha, hautakufa, lakini matokeo ya dhambi
God told David that you have asked for forgiveness, you will not die. But the result of the consequences of sin, that you have to live the consequences of sin.
lazima uishi matokeo ya dhambi. Biblia inasema wakati Daudi alipotoka ikulu anakimbia mwanawe,
The Bible says when David left his throne to run away from his son,
asema pale barabarani kulikuwa mtu
that on the pathway there was a person, that a person called Shimei, and he took dust and he threw to David.
jina lake Shimei, akakamata vumbi akamtupia Daudi. Wale wanajeshi walikuwa escort na Daudi.
And the escort surrounding David, the Bible says
Biblia inasema asema walitaka kwenda kumfinyanga Shimei
that they wanted to go and attack Shimei
sababu anamtupia mfalme vumbi.
because he was throwing dust to the king.
Lakini Daudi alisema hivi, muache haya ninayoyapitia, ni Mungu amefanya yawe hivi.
But David said this, that leave him. Whatever I'm going through is that God want them to be like this.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nafikiri unanielewa.
I think you understand me.
Hasira ya Mungu inaweza kukupitisha sehemu ngumu,
The anger of God, it can make go through hard time, but
lakini Anataka upone.
He wants you to be healed.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kiwango yako ya hasira iko je?
How is your level of anger?
Kiwango yako ya hasira iko je?
How is your level of anger?
Mkristo, kiwango yako ya hasira.
Christian, What is the level of anger?
Tusome katika kitabu cha Yakobo 1.
Let's read in the book of James 1.
Kitabu cha Yakobo 1.
Let's read in the book of James 1.
Usome na Mkiingereza mama tafadhali. Tuanzie mstari wa 19 hadi wa 20.
18 to 20.
1:19 Yeah, tusomee, tusomee.
1:19 to 20.
Tusomee, sikia.
If you can read James 1:19 to 20.
Wasomaji hawajakuwa tayari.
Tunasoma Yakobo 1:19, nasema, ndugu zangu wapenzi, kumbukeni jambo hili, kila mtu na awe mwepesi wa kusikiliza, lakini si mwepesi wa kusema wala mwepesi wa kukasirika. 20. Mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa ya Mungu yaliyo ya haki.
Mwenye hasira. Matakwa ya Mungu Yaliyo ya haki. Bwana asifiwe sana.
21.
Ah, inatosha. Kwa hiyo ukikasirika,
That's enough. For that reason, if you are angry,
kama hivi Papa Rama aliingiza mfukoni mwa Vena anachukua $1.
As the example, Papa Rama put his hands in the pocket and took away dollar.
Na Papa Vena akasema, kwa hasira ninayo nyang'anya pesa.
And Baba Georgina said, with anger, I'll take away the money.
Biblia inasema, hauna haki ya kukasirika.
The Bible says that you don't have a right to be angry.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Amen,
Hauna haki ya kufanya nini?
You don't have the right
Sababu usifanye nini?
so that you cannot,
Hautimizi mapenzi ya Mungu au matakwa ya Mungu.
that you are not, that you're not accomplishing the will of God or the purpose of God.
Mkristo. Niliposoma hapa, sina haki ya kukasirika.
When I read here that I don't have the right to be angry,
Sina haki.
that I don't have,
Hauna haki ya kukasirika.
you don't have the right to be angry.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaweza, Biblia inaturuhusu kuchapa fimbo pia,
The Bible allows us to whip a person, to whip our kids.
kuchapa watoto, lakini inasema tuwachape kwa nini? Kwa upendo, hapana kwa hasira.
But the Bible says that whip them with full of love, not with anger, because anger would destroy everything.
Sababu kwa hasira utaharibu kila kitu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wewe na mimi
So, for that reason, you and I,
wenye tunajaa hasira, tusifikiri ni haki yetu,
that we are full of anger, we shouldn't think it's our right.
tusifikiri ni haki yetu.
We shouldn't think it's our right.
Mkristo, nataka nikutajie mambo matano
Christian, I want to mention 5 things
yenye ilifanya baada ya anguko.
that after the fall,
Biblia inasema wakati shetani
the Bible says when Satan,
alitaka kutia kiti chake juu ya kiti cha Mungu,
that when Satan wanted to put his throne above God's throne, the Bible says that he was thrown on earth, and the Bible says
alitupwa chini. Na maandiko ikasema, ole ulimwenguni, ole sababu yule shetani amekuja na kuna mambo atakayoyafanya, na mambo mengi shetani aliyofanya baada ya anguko.
that all to the world, because the deceiver has come, and there are things that he's going to do. And a lot of things Satan that he did after the fall.
Nitakutajia, sitatafsiri sana.
I'm not going to translate more, but I'll mention them.
Ya kwanza.
The first thing, the first thing,
Ya kwanza, Mungu aliumba mwanamke na mwanaume,
God created a man and a woman, but Satan,
lakini shetani alibadilisha mpango huu, alibadilisha mpango huu, na alibadilisha mpango huu kwa njia gani?
that he changed this plan. He changed this plan. And how did he change this plan?
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, acha nikupe andiko.
If you read in the book of Genesis, let me give you the scripture.
Mwanzo, Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 19.
Genesis, Genesis 4, 19.
Kuliko mwanaume aowe mwanamke.
Instead of a man to marry a woman, if you read there,
Ukisoma andiko hapo inasema ilikuwa mwanzo wa mwanaume kuwa na wabibi wengi.
it says that a man will have many wives.
Huo ni mpango wa shetani, na hiyo ni chukizo mbele za Bwana.
That was the plan of Satan. And that is not pleasing before God.
Ya pili, shetani aliingiza ile inaitwa
And the second thing, Satan puts something that is called
ya mwanamke anaweza kuwa na wabwana wengi.
that a woman can be, that can a woman be have many husbands.
Hiyo ni chukizo mbele za Mungu.
That is not pleasing before God.
Sijui mkifaransa munasemaje? Njo polyandrie. Polygamy ni bwana wa bibi wengi.
Polygamy.
Mwanamke kuwa na wabwana wengi, polyandry.
Polyandry is a woman with many husbands.
Kwa hiyo hiyo ni machukizo mbele za Bwana.
And that's not pleasing before God.
Hiyo ilianzishwa na shetani.
That began with Satan.
Na ndiyo sababu Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, asema, leta mume wako.
And that's how Jesus told the Samaritan woman that bring your husband.
Na yule mwanamke akamwambia, asema, unaniambia nilete mume?
And this woman told Jesus that you tell me to bring husband.
Akakosa maneno ya kusema.
She did not have any words to say.
Yesu akamwambia, na yule unaye ni watano.
And Jesus said that even the one that you have is the fifth one.
Kwa hiyo mwanamke kuwa na wanaume wengi
So a woman to have many husbands, it's against the word of God.
iko contre la Bible. Shetani pia aliingiza.
And Satan also put,
Ukisoma katika kitabu cha Walawi,
if you read in the book of Leviticus, in the book of Leviticus, it says this, that a human being, that a human being commits
katika kitabu cha Walawi inasema hivi, mwanadamu anazini na nyama. Walawi 20:15. Leviticus
Leviticus 25, 20:15, amen.
20:15. Utakuta mwanadamu anazini na nyama.
You see a human being that is committing adultery with an animal.
Kwa hiyo ni kinyume, ni chukizo mbele za Bwana.
It's against the will of God.
Siku ya leo, au pia acha niseme hivi, katika kitabu cha Walawi 18
Today, or let me say this, and in Leviticus 19,
mstari wa 7 hadi wa 18.
7, 17 to 19,
7 to 18.
7 to 18.
Maandiko inasema hairuhusiwi, asema watu wenye kuwa wenye kuzaliwa na uhusiano wa uzao, kama vile kaka anaoa dada yake, haiwezekani, ni kinyume ya mapenzi ya Mungu.
The Bible says that it's not allowed that that people who that people who are related, that as a brother marries a sister, it's impossible. It's beyond the will of God.
Lakini leo ni kawaida na inafanyika.
But today, it becoming normal and it's happening.
Naweza kukutajia hata nchi.
I can even tell you the nation.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Pia
Also,
ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10.
if you read in 1 Corinthians 6, 8 to 10. 9 to 10.
Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9 hadi wa 10.
1 Corinthians 6,
Utasoma hizo habari.
8 to 10. You read this story.
Inaeleza kuhusu mwanaume na mwanaume wanaweza kuoana, mwanamke na mwanamke wanaweza kuoana.
It shows that a man and a man can get married. And it says that a woman and a woman can get married.
Hiyo ni kinyume ya mapenzi ya Mungu.
That is beyond the will of God.
Na hapa Marekani wao ndio wanakuwa na sheke kubwa, wanasupport hata wa governor, na ndio wale tena wanaambia serikali, asema mubadilishe sheria, mwanaume na mwanaume waoane.
And here they have a big check. They even support the governors. And those are the ones who telling the government that you have to change the law, that a man and a man can get married.
Sijui mwisho wa ulimwengu utakuwaje, sababu watoto hawapatikanake.
I don't know how the end of the world will be, because kids will not be, you cannot have kids.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Bwana aturumie.
May God forgive us.
Hivyo vyote vinaleta hasira ya Mungu.
And all this brings the anger of God.
Kuna kingine, unakumbuka maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo,
There's another thing. You remember how the Bible says in the book of Matthew
asema Yesu, Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu jangwani
that the Holy Spirit took Jesus in the wilderness.
baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, kwa ajenda moja shetani alikuwa nayo, alimpeleka Yesu akamwonyesha milki yote ya ulimwengu, asema hivi vyote naweza kupa ikiwa utaniabudu.
And after fasting for 40 days, day and night, and one agenda that Satan had, that Satan took Jesus above all the nations. And he said, I will give you all this if you can only worship me.
Haturuhusiwi kuabudu shetani,
We are not allowed to worship Satan.
ni machukizo mbele za Bwana.
It doesn't please before God.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Bwana aturumie.
May God forgive us.
Kwa hiyo shetani anaingiza hivi vitu vyote tupate kumwabudu katika mwili na katika roho.
For that reason, Satan, he brings all these things so that we can worship him in the body, also in the spirit.
Wakati wakati tunaposimamisha,
At the time, the time that we stand or we bring,
tunaposimamisha sanamu, na kuabudu, tunaalika ni mapepo, au tunaabudu shetani, ni kinyume ya mapenzi ya Mungu.
or when we make a stand an idol and we worship, we are inviting demons and we are worshiping Satan. It's beyond the will of God.
Hasira ya Mungu itawaka juu yetu, na hiyo imeishaingia hadi kanisa.
The anger of God will be upon us. And those have even entered into the church.
Katika kitabu
In the book,
mani, hebu nikutafutie kitabu kingine,
let me find another book.
Kitabu cha Samuel,
In the book of Samuel.
Kitabu cha Samuel
In the book of Samuel
sura ya 8
8,
mstari wa 4 hadi wa 22.
14 to 22.
Mstari wa 4 hadi 22. Maandiko inasema, wana wa Israeli walipofika katika nchi ya ahadi,
The Bible says, the children of Israel, when they entered into the promised land, God told them that I, that I'll be your God, that whenever you reach there, you will worship me,
Mungu aliwaambia, asema mimi niko Mungu wenu, mtakapofika huko mtaniabudu na msikuwe na mfalme mwingine bali mimi.
and you will not have another king but me.
Lakini walipofika huko, maandiko inasema wakamwambia Samueli, asema tunataka kuwa na mfalme, tunataka kuwa na mfalme kama vile wale walivyo na mfalme.
But when they arrived at the promised land, the scripture says, they told Samuel that we want also our own king. We want a king like those ones who have kings.
Kwa hiyo sisi tunataka kuwa kama wale.
For that reason, us, we want to be like them.
Biblia inasema, asema Mungu akamwambia Samueli, hawakukukataa wewe, wamenikataa mimi.
The Bible says that God told Samuel that they did not deny you, but they denied me.
Sikia sauti yao na uwape mfalme.
Listen to the people and give them a king.
Hiyo ni kinyume ya mapenzi ya Mungu.
That is beyond the will of God.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Amen, amen.
Bwana aturumie.
May God forgive us.
Amen, amen.
Mungu anasema hawakukukataa wewe, wamenikataa mimi.
God says that they did not deny you, but they denied me.
Na ukikataa Mungu, wewe utakuwa wa nani?
And if you deny God, who are you going to be on?
Lakini sababu ya rehema za Mungu, alisema, japo mnataka mfalme, basi na mimi nitasimama juu ya mfalme wenu.
But because of the grace of God or the mercy of God, though you want a king, or I'll stand upon your king.
Kwa hiyo initiative ya shetani ni mwanadamu ajitawale, anakataa mapenzi ya Mungu kuliko kutawaliwa na Mungu,
So the initiative of Satan that a human being can rule themselves. They don't want the will of God. Though they don't want God to overtake them.
na ndiyo anataka ajitawale, na ndiyo sababu utakuta ile esprit ya rebellion iko kanisani, iko manyumbani, iko kwenye serikali, iko sehemu yote.
And they want to rule themselves. And that's where you find the spirit of it's also in the church. It's in the houses. It's in the government. And it's everywhere.
Bwana aturumie sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu aturumie sana.
Praise the Lord.
Hiyo ndio mpango wa shetani.
That is the plan of Satan.
Utafanya nini?
What are you going to do?
Utajiepusha wapi?
Where are you going to run to?
Hivi vyote ni mpango wa shetani kutaka kumwangamiza mwanadamu.
All this, that is the plan of Satan. So that he wants to destroy a human being.
Katika kitabu cha Kutoka 32,
In the book of Exodus 33, 32,
32, ukisoma mstari wa kwanza na ukiendelea kushuka, nitaomba mtu mmoja awe tayari kunisomea
32. If you read the first verse and all you go down, I would like somebody to read for us
mstari wa 10 tu, 32 mstari wa 10.
just 10. So Exodus 32:10.
Lakini nyumbani utasoma kuanza mstari wa kwanza au sura mzima.
But at home you can read the whole verse.
Maandiko inasema wakati Musa alipokawia kule mlimani,
The scripture says, the Bible says that when Moses delayed in the mountain,
watu wakamwendea Haruni wakamwambia, hatujui kenye kilimpata Musa kule, hatujui, hatujui.
people went to Aaron and they told him that we don't know what happened to Moses in the mountain. We don't know. We don't know.
Kwa hiyo tunaomba ututengenezee Mungu mwenye atakayetupeleka,
So we pray so you can create or make us a God that will take us.
ututengenezee Mungu atakayetupeleka.
He said, make us a God that will take us.
Ukisoma pale asema Haruni aliyeyusha matimbi sijui mashene
If you read there, Aaron gathered all the chains of gold, and then he created a, and if you can read for us 10.
na akawatengenezea ndama. Tusomee mstari wa 10 unasemaje? 32. Chukua microphone tafadhali baba, na usome kwa sauti ya juu.
If you can take the microphone
Unaweza chukua hata yangu. Chukua yangu. Mimi nitahubiri bila microphone.
Tunasoma maandiko matakatifu kitabu cha Kutoka 33 na mstari wake wa 10. Maandiko yanasema, watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema.
Iko 32 mstari wa 10.
32. Hii ilikuwa 33.
Exodus 32:10.
Na mstari wa 10. Tunasoma, basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao,
The anger can be upon them.
niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Hasira ya Mungu iliwaka sababu watu wanaabudu ndama.
The anger of God, it burned because people were worshiping an idol.
Ukisoma pale, maandiko inasema, asema sababu ya kuabudu ndama, asema ile sanamu inageuza nafsi yao,
If you read there, the Bible says, because of worshiping an idol, that the idol is changing their heart or soul.
na Haruni akawapresente ndama, asema ndama hii iliwatoa Misri, na sasa inataka wapeleka katika nchi ya ahadi.
And Aaron, and he presented them an idol. He said, this is it. And he took you out from Egypt. Now this idol will take you to the promised land.
Na ndipo hasira ya Mungu ikawaka.
And that's when the anger of God came.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Bwana aturumie.
May God forgive us.
Amen, amen.
Kwa hiyo hasira ya Mungu, Mkristo, Mungu ana wivu.
For that reason, the anger of God, God is a jealous.
Ikiwa wewe hautaki kumwabudu, sababu kiini center, yeye Mungu kama hivi tunavyoabudu, center yetu ni sababu presence yake iko hapa.
He's jealous. If you don't want to worship him, because the center, as here we worship, our center, how our center is because his presence is here.
Sasa sisi tunatia kiti kia dola moja, sema njo Mungu wetu.
And now us, now we're putting a chair. We put a chair of $1 and say that that's our God.
Hasira ya Mungu itawaka juu yetu,
The anger of God will be upon us.
na ndiyo sababu tunabeba laana ya kila aina.
And that's a reason why that we are taking all kind of curses.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Amen, amen.
Biblia inasema, ukisoma,
The Bible says, if you read,
tusomee andiko hii,
if you read for us this scripture,
tusomee andiko Zaburi 106,
Psalms 16,
106, 106,
106,
na mstari wa 34 hadi 40. Tusomee au tusomee makumi tatu na tusomee.
34 to 40.
Tunasoma Zaburi 106 mstari wa 34. Hawakuharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa,
Walijichanganya,
wakajifunza matendo yao,
wakajifunza matendo yao,
wakazitumikia sanamu zao,
wakazitumikia sanamu zao.
nazo zikawa mtego kwao.
Na sasa miungu ikawa mtego.
And now the idols become a trap.
Si mnaonaka wale wa vijana wale kama wanakuwa na criminal case wanatia pingo hapa, eh?
You see those young men that if they have a case, they put a monitor on their legs.
Eh? Eh. Si njo mtego ule?
That becomes a trap.
Sasa fikiri unatumikia sanamu wanakutia pingo upo pa.
And look now, you're worshiping an idol and they put a trap.
Utaenda wapi? Ukitaenda dukani unaenda krrr, tena unarudi.
If you want to go to the store, it beeps and you have to come back.
Endelea.
Continue.
Naam, walitoa wana wao na binti zao
Tunatoa sadaka zetu
That we're giving our offerings
kuwa dhabihu kwa mashetani,
kuwa zabiu kwa shetani.
to be offering or sacrifice to Satan.
wakamwanga damu isiyo na hatia,
Aha, sababu ya hiyo tunamwanga damu.
For that reason,
Mapepo sinatombaka damu, haitombaki damu.
demons, they ask for blood.
Mnajua Aha.
damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Nchi ikatiwa unajisi.
And the nation was not clean.
Ndivyo walivyotiwa Uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake.
Akauchukia.
And God hated.
Asante. Bwana asifiwe sana.
Thank you.
Wakati tuseme kwa mfano unapeleka mtoto shule.
For example, if you take a child to school,
Asubuhi unaamuka unampeleka, magharibi unampeleka.
In the morning you take them, in afternoon you take them.
Kuna wakati mmoja watoto wa hapa Marekani anakwambia mimi sitaki lunch ya hapa.
And sometimes a kid here in America will tell you, "I don't want lunch here.
Upite Burger King uniletee oda hii hii.
Pass at Burger King, give me this order or that order."
Kisha baada ya kupeleka oda shuleni,
And after taking the order to school,
wakati anapo mtoto anamaliza shule, baba huku unatarajia sema mtoto atapata degree,
and when a child finishes school, that a father, you're waiting for your child to get a degree, and you prepare a gift, and you prepare a party.
unaandaa zawadi, unaandaa party, Lakini sasa mwisho wa hitimisho,
But at the end of all this,
mtoto wako zero.
Your child gets zero.
Utafanyaje? Utampa zawadi au utabakia nayo? Papa?
Are you going to give them a gift or you going to stay with it?
Utabakia nayo, eh? Kwa hiyo unachukia zawadi yako.
So it means you're denying your gift.
Na ndiyo ilivyo.
That's how it is.
Mungu anaambia wana wa Israeli, asema nilikuwa nawapeleka nchi ya ahadi, hata ile zawadi ya kurithi nchi nimeichukia, sababu munaabudu sanamu, Na kuabudu sanamu inakuwa mtego, Munashindwa kutoka.
When God is telling the children of Israel that I was taking you to the promised land, even the promise of taking that nation, I hate it because you worship idols. And to worship idols, it becomes a trap. You cannot come out.
Bwana aturumie sana.
May the Lord forgive us.
Ni maandiko inasema.
That's how the scripture says.
Kwa hiyo Mkristo, jiepushe na kuabudu sanamu, sababu sanamu inaondoa ukweli wa neno lake.
For that reason, Christian, stay away from worshiping idols. Because idols, He takes away his truth.
Bwana atuhurumie sana.
Amen, amen.
May God forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Amen, amen.
Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 usome mstari wa 14 na mstari wa 20, inasema hivi: ibada ya sanamu ni kuabudu mapepo.
If you read in 1 Corinthians 10 and read 14 and 20, it says this, that the service of idols is to worship demons.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Ibada ya sanamu ni kuabudu mapepo,
The service of idols is to worship demons.
Na ukiabudu mapepo au nikiabudu mapepo, unatarajia nini?
And when you worship demons, or if I worship demons, what are you waiting on?
Au unadanganywa tu?
Or you just been deceived?
Na ndiyo sababu tunakuwa vipofu, sababu hatujui tena kanisa lenye kusimama kwenye msingi wa neno la Mungu na kanisa isiyosimama kwenye msingi wa neno la Mungu.
And that's the reason why we're becoming blind, because we don't know the church that is not standing on the word of God, and the church that is not standing on the foundation of the word of God.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Kwa kweli Mkristo, sijui nikwambiaje.
Truly, Christian, I don't know what to tell you.
Mungu anafanya muujiza pia,
God does miracles a lot.
lakini utajuaje nguvu ya Mungu na nguvu zenye haziko za Mungu?
But how will you differentiate the power of God and which one is not the power of God?
Utajuaje? Kama wewe Mama Joseph usipoongozwa na Roho wa Mungu, lazima tuongozwe na Roho wa Mungu, sababu wakati Musa alipoenda simama mbele ya Farao,
If you, Mama Joseph, are not led by the Holy Spirit, we have to be led by the Holy Spirit. Because when Moses stood before Pharaoh,
Biblia inasema alikuwa na fimbo.
the Bible says he had
Mungu akamwambia, asema tupa fimbo yako chini,
a stiff in his hands, and God told him that throw your staff,
na fimbo ikageuka nyoka.
and his staff turned into a snake.
Farao naye akasema, huu muujiza na mimi naweza ufanya.
And Pharaoh also said that this miracle I can also perform it.
Okay, watu wangu njoo hapa.
That all my people come.
Na nyinyi simwone mafimbo mutupe yenu mafimbo chini.
You also have stuff, throw it.
Biblia inasema na fimbo zao zikageuka nyoka.
The Bible says their staff also turned into a snake.
Lakini maandiko inasema, asema fimbo ya Musa iliyogeuka nyoka ikazimeza nyoka zote.
But the Bible says, but the Bible says that the staff of Moses, that it turned into a snake, that he swallowed all the other snakes.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wao hawakurudi na mafimbo tena.
For them, they did not go back with their staff anymore.
Ni Musa pekee ndiye aliyetangaza ushindi.
Only Moses proclaimed victory.
Kwa hiyo, usituletee injili ya mapepo ya sanamu, sababu utapotosha imani yetu, na hatutaki hasira ya Mungu iwake hapa, ili achukie zawadi aliyotuandalia.
For that reason, do not bring us the gospel of demons, of idols, because you will take away our faith. And we don't want the anger of God to come upon us, so that he can hate even the gift that he prepared for us.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Tusomee katika kitabu cha Zakaria.
If you can read for us in the book of Zechariah.
Kwa hiyo Mkristo, pointi ya tatu, Mungu anachukia ikiwa wewe kiongozi wa kanisa au mchungaji au mchungaji hahubiri neno la Mungu, neno la kweli.
For that reason, Christian, the third point, God hates if you a leader of a church or a pastor or a pastor, if you're not preaching the word of God, the word of the truth.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Zakaria, nabii Zakaria
In the prophet Zechariah,
ni katika wanabii wadogo.
those among the small prophets.
Tusomee sura ya 10
Zechariah 10,
mstari wa 2 hadi wa 3.
2 to 3.
Wakati wachungaji au viongozi wanashindwa kuongoza kanisa au watakatifu, Mungu anawaka hasira.
When the pastors or the leaders that they've lacked to lead the church or the saints, God is full of anger.
Tusomee.
Tunasoma
If you read for us.
maandiko matakatifu kitabu cha Zakaria 10 mstari wa 2 hadi wa 3. Maandiko yanasema, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo. Nao wameleta habari za ndoto za uongo. Wafariji bure, kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana mchungaji. 3. Hasira yangu imewaka juu ya wachungaji, nami nitawaadhibu mbuzi waume.
Hasira yangu inawaka Asante. Bwana asifiwe sana.
Thank you. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Kwa hiyo ikiwa ukitaka kufuata historia ya andiko hii,
For that reason, if you want to follow the history of this book, Prophet Zechariah,
Nabii Zakaria alizaliwa utumwani.
he was born in slavery.
Na ukisoma katika kitabu cha Nehemia sura ya 12, hapo ndio utapata habari za Nabii Zakaria kurudi katika nchi yao Yerusalemu.
And if you read in the book of Nehemiah 12, that's how you find the story. You find how Zechariah went back to his nation.
Na ukisoma katika kitabu cha Ezra sura ya 5 na ya 6,
And also if you read in the book of Ezra,
hapo ndipo utapata ujumbe wa Zakaria.
that's where you're going to get the message of Zechariah.
Na wakati huo Biblia inasema, asema hekalu ya Mungu iligeuka kuwa majifu, na watu sasa wanaorudi wanavunjika moyo, na hekalu, na ndipo wana wa Israeli walikuwa na kusanyika sababu ya kumwabudu Mungu.
And that time, the Bible says that the temple of the Lord, it was destroyed to ashes. And people who were returning, they were disappointed. And the temple, and that's where the children of Israel will gather so they can worship God.
Na ndipo hapo Zakaria na nabii Hagai wakaanza kuhubiri, asema lazima tujenge hekalu na kutia watu moyo waliovunjika mioyo.
And that's where Zechariah and Prophet Haggai, they started preaching that we supposed to build the temple and to encourage those people
Asema lazima tujenge, tusipokuwa na nyumba ya Bwana tutamwabudu Mungu wapi?
to encourage them so that we can build. If we do not have the house of the Lord, where are we going to worship God?
Tutakusanyika wapi?
Where are we going to gather?
Na ndiyo sasa kulikuwa wachungaji wengine kuliko kuhubiri neno la Mungu, bali wanahubiri yale yenye watu wanataka, na ndiyo hasira ya Mungu inawaka.
And that's the reason why if there were other pastors, instead of preaching the word of God, and they preach what people wanted. And that's where the anger of God came upon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilikuwa nafuata kwenye mtandao mahubiri ya prosperity
I was following on our social media of preaching of prosperity on online.
kwenye mtandao, na hawa watu wako maarufu,
And these people are well known.
maarufu.
They are well known.
Ukiangalia maview maelfu mamia, maelfu makumi, wale wanaohubiri mupokee makontena kutoka China, utakuta kanisa hizo zinajaa.
If you look at the viewers, they have thousands and thousands. And those ones who are preaching that receive the containers from China, you find those churches are full.
Asema Mungu atawapa magari bure kwa dealer.
That God will give you cars, free cars from the dealers.
Sijui kama Mungu alisema na wadila, ujaribu watakufunga. Sema Mungu amenituma unipe gari ya bure, utapata shida.
Maybe ask the dealers, maybe you'll be arrested if you ask them.
No, Mungu ametupa nguvu tutumike.
And God give us strength to
Kwa hiyo Hizi injili zote, Biblia inasema ni injili potofu inafanya watu kutoka kwenye neno la Mungu, na hawa ndio viongozi.
And all these gospels, the Bible says, these are deceiving gospel that makes people to depart from the word of God. And these are the leaders.
Biblia inasema hasira ya Mungu itawaka.
The Bible says that the anger of God will be upon.
Munitolee, munitolee, nitakuombea.
That give me or give to me and I'll pray for you.
Kuombewa si vibaya, lakini ukipewa masharti, asema usaine check njoo akuombee,
To pray for you is not bad. But when you're given condition, that sign a check for before I pray for you.
nina wasiwasi ya yale maombi.
I'm very worried about those prayers.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Tusomee Timotheo wa pili
If you can read for us 2 Timothy
sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 5.
4, 3 to 5.
Tusomee.
If you can read for us.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa
Unasoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5.
Second Timothy.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Timotheo wa pili sura ya 4
Yes.
Na mstari wa 5. Nilishuka
mstari wa sura ya 4 mstari wa 2.
2 Timothy 4:2.
Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 2 inasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonywa kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Mstari wa 3.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Watakapokataa mafundisho yenye uzima. Endelea.
That people would deny.
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Kwa kuzifata nia zao wenyewe.
Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Kwa hiyo Mkristo, ukisoma katika kitabu cha Timotheo, Mtume Paulo anasema, anamwambia Timotheo, asema ni amri na kuamuru uhubiri ukweli.
For that reason, Christian, if you read in the book of Timothy, Apostle Paul, he said, he was telling Timothy that it's a command that I command you, Preach the truth.
Na neno kuamuru
And the word command
iko inajaa kuanza Timotheo wa kwanza na kuamuru, ukemee, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru.
it starts from First Timothy, I command you, rebuke, I command you, I command you, I command you.
Na neno la Mungu linahubiriwa ulimwengu mzima, Haijalishi teknolojia aina gani, neno la Mungu halibadiliki, linabaki vile vile kwa kila asili, kwa kila kabila,
And the word of God is being preached all over the world. It doesn't matter what kind of technology. The word of God is not changed. It's still the same. In every in every tribe,
kwa kila taifa, neno la Mungu halibadiliki.
or in every nation. The word of God does not change.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Kristo,
Amen, amen.
For that reason, Christian, we shouldn't accept to accept
tusikubali kukubali watu wanaotuambia hadithi zao.
that people who are telling us their stories.
Nikwambie hadithi, Mkristo.
Let me tell you a story, Christian.
Si criticize, lakini nilishaona wahubiri wengi
I'm not criticizing, but I've seen a lot of preachers.
wanakuja hapa Marekani au hata Ulaya tu, wakienda Afrika anaweza chukua nusu saa angali na ubiri, nilikuwa Colorado, nilikuwa Virginia, nilikuwa Texas, nilihubiri, nilikuwa fasi fulani nilihubiri, kanisani kulikuwa baraka.
They come here in America, they even here in the Europe, when they go back home, they'll take half a minute just to tell them where they were. I preached here. I went here, I preached. That in the church was a blessing.
Wangapi waliokoka?
How many people were saved?
Unasikia wangapi waliokoka?
How many people served you?
Kulikuwa baraka, watu walibarikiwa, Kulikuwa wangapi waliokoka?
There was a blessing. People were blessed. How many people were saved?
Kwa hiyo unakuta kanisa Tunaambia watu hadisi na hadisi hazijengi.
You see the church that we are telling people stories, and the stories are not building.
Sio vibaya kuwa Marekani kuhubiri na kurudi.
It's not bad to come in America to preach.
Tunataka kusikia wahubiri tofauti, lakini wasituletee hadisi.
We want to hear different preachers, but they shouldn't bring us stories.
Bwana asifiwe.
Amen,
Praise the Lord.
Maandiko inasema
amen.
That's how the scripture says.
tukifanya hivyo hasira ya Mungu inawaka, sababu yule mtu anataka kusikia neno la Mungu.
If we do that, the anger of God will be upon us. Because that person wants to hear the word of God.
Neno la Mungu ndiye mkate wa uzima.
The word of God is the bread of life.
Neno la Mungu linaponya, sababu linakata kuwili.
The word of God heals because it has two ways.
Neno la Mungu linakemea.
The word of God rebukes.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, Mungu anakasirika
For that reason, Christian, God is angry because
sababu tunahubiri Injili,
we preach in the nations, or the gospel
Injili yenye inafurahisha watu
that is only pleasing to people.
na huku watu hawaponi.
And here people are not healed.
Kuna audio moja,
There's a audio,
kuna audio moja
or there's a of audio.
najua ulishaisikia,
I believe you've heard it,
wa vijana
that the young people, they are saying
wanasema tutaenda kukamata sumu Afrika,
that we're going to go and take poison back home so we can kill the old people.
kuua wazee, sababu wazee ndio wanatuua na bulozi na masumu.
Because the old people are the one killing the younger people with poison.
Wapatie adrese yangu waanze kuniua mimi. Wapatie adrese yangu waanze kuniua mimi.
Give them my address so they can start with me.
Papa Pacific,
Papa Pacific,
acha nikwambie hiki.
let me tell you this.
Tulienda kumariaji ya Bya Mungu pale,
We went to the wedding at Biamungu.
kwa watu wa kwanza waliofika, mimi nilikuwa wa kwanza.
For the first people who arrived there, I was among them.
Nilifika pale, watu walikuwa wajakuwa tayari.
I was there when people were still not ready.
Nikakuta wa vijana wanajaa pale,
And I found the young people are out there.
hawako kwenye ukumbi, weko kukona, wana machupa ya pombe wanakunywa na wanaacha pale.
They are not inside. They are in the corner. They have bottles with alcohol. They are drinking and they leave it there.
Nilipoacha mke wangu nikaenda nyumbani, tena nikarudi, nikakuta machupa inajaa pale ya pombe, huku watu wanafurahia sherehe, huku nje watu wanakunywa pombe, wanalewa.
When I left my wife and I went home, and then I came back and I saw bottles out there, outside, alcohol bottles. And inside people are happy with the wedding, but outside people were drinking. They are drunk.
Sijui nikwambiaje.
I don't know what to tell you.
Kwa kweli wale watu tukienda kuomba sale watatukubali tena?
For that reason, if we go again and ask for the venue, are they going to accept again?
Watatukubali Papa Felix? Kwa nini?
Why?
Wazee ndio wamewaambia wakunywa pombe.
Are the old people told them to drink?
Wanapokunywa pombe wanatembea kwenye magari, wanapata accident, wanakufa.
When they drink, they drive and they get in accident and they die.
Wazee ndio wanaambia kunywa pombe.
Is that the old people telling them to do all this?
Kuna sehemu Missouri watu wanakataliwa, hawatakubaliwa tena kwenye sherehe, sababu wa vijana wanakunywa mpaka wanaacha chupa za pombe pale.
There's a place in Missouri. People have denied them, Africans, not to go for a wedding because young people are drinking until they leave empty bottles there.
Unajiuliza hii ni nini?
You ask yourself, what is this?
Kuna wengine wanakamata dola wanapeleka Afrika, asema napelekea vijana mukunywe tu pombe.
There are other people. They are sending dollars back home. He said, I'm sending this money in Africa so you can drink.
Watu wanakufa na njaa, tunapeleka masheke Afrika mukunywe pombe.
And people are dying with hunger, but you are selling it for alcohol.
Pale mtasema wazee ndio wanawapa sumu,
Are you going to say that the old people are the one give them poison?
au mnajaribisha wenyewe?
Or you are destroying yourselves?
Mwaka nilikuwa Nairobi,
The year that I was in Nairobi.
na ilikuwa nafikiri mwaka wa 96, 99, 1996.
Amen. Amen. 96. Amen. 96.
Kijana tulisoma naye ku Bible school alipata neema akafika hapa.
The young man that we studied together at Bible study, he got a grace to get here in America.
Wengine wenu wanamfahamu, eko Portland, eko jela hivi.
And a lot of people, they know him is in Portland. Now he's in jail.
Alifika hapa hapa Marekani, sababu ya pesa alimuua mke wake.
He got here in America. Here in America. Because of money. That he killed his own wife.
Hapo mtasema ni wazee.
And you say that is old people.
Kwa hiyo munajaribishia maisha, munatupia watu wasema ni wazee.
So you are destroying your own lives. And you are saying that it's the old people.
Au ni laana ya Mungu iko juu yetu.
Oh, it's the curse of God is upon us.
Tunatoka kwenye mapenzi ya Mungu, na huku tunaanza kamata mizigo yetu, Tupia wazee.
We are leaving the will of God. And now we are Taking all their burdens and we are putting them on the old people.
Mimi sitaki mtoto wangu haribike.
I don't want my child to go bad.
Mimi nataka mtoto wangu alete mafanikio nyumbani.
I want my child to bring success back home.
Nataka mtoto wangu awe na maisha mazuri.
I want my child to have a good life.
Nataka mtoto wangu aokoke.
I want my child to be saved.
Lakini sitaki kuharibikiwa.
But I don't want my child to go bad.
Naona wazee wengi.
Oh, a lot of old people.
Siku moja nilienda kwenye mazishi.
One time I went to a funeral.
Kwa kweli moyo wangu ulilia.
And truly my heart cried.
Na mimi ndio nilikuwa wa mwisho kutoka pale.
And I was the last person leaving there.
Baada ya kuzika mtu,
And truly, after burying this person, after burying the person, there were other young men, they came.
baada ya kuzika mtu, kuna wa vijana wamoja wanakuja, sisi tunazika mtu, tunaisha funika, lakini nao wanakuja, wanakaa pale chini, wako tu pale.
That as we are burying a person, we are already covered, and now they coming at the end, and they sit there down, and they are just there.
Sasa bro, rest in peace.
He said, "Bro,"
Oh, rest in peace.
They're telling bro, rest in peace.
Ukiangalia hali yao walevi.
You see their attitude, they are drunk.
Walevi.
They are drunk.
Sasa watu wanalia, wewe unalewa.
And people are crying, and you are drunk.
Nakwambia nilishikwa na hasira.
That I was full of anger inside me.
Mimi niko nalia, niko pale naomboleza.
And I was there making sorry.
Wewe unakuja na ulevi wako huko pale.
And now you're bringing your drunkenness here.
Na wabinti, kulikuwa wabinti watatu.
And there were also three young girls who were here.
Kuna nguo njoo hapa. Huko half naked.
They were half naked.
Sisi tunalia, mwewe mko nakuja kufanya mchezo.
And us here we are crying. And now you are coming to play around.
Ile siku sitawadanganya Wakristo.
And that day, Christian, I'm not gonna lie with you.
Kidogo nivue kiatu niwapige niwafukuze.
I wanted even to take my shoes to chase them away.
Na nashukuru Mungu sababu sikuwa na haki.
And I thank God because
Bwana aturumie sana.
Amen, amen.
I don't have a right. God bless.
Nasikia au tuko na hasira ya Mungu.
And we see the anger of God.
Hasira ya Mungu iko juu yetu.
The anger of God is upon us.
Na sio vijana, hata wazee.
It's not only the young people, even the old people.
Kwa nini tusitubu dhambi?
Why we cannot confess our sin?
Kwa nini tusimrudilie Mungu?
Why we cannot go back to God?
Tunaisha kuko wengine wa vijana
There are other young people.
wanaishi na wazee,
They are living with old people.
hawakwaki nalipa hata rent, hawakwaki hata na emea, wanachokesha wazee wa miaka 70.
They don't even pay rent. They don't even purchase anything. That they are making the old person get tired.
Unafikiri yule mzee atakusemea vizuri?
You think that old person will proclaim good things?
Tusomee kitabu cha Kutoka.
Let's read in the book of Exodus.
Tusomee kitabu cha Kutoka,
Let's read in the book of Exodus.
Kutoka 20.
Exodus 12, 22.
Na mstari wa 12. Tusomee.
22, 12.
Wanasoma Kutoka 20 na mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi.
Wapi?
Katika nchi upewayo.
In the
Ziwe nyingi mbinguni.
Is that in heaven?
Ziwe nyingi hapa.
For your life to be long here on earth.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usipoheshimu wazee hapa chini,
If you do not obey the old people, your parents here, here on earth,
hapa chini, maisha yako itakuwa mafupi.
your life will be short.
Utakufa na miaka 20.
You will die with 20.
Unakuta magari inajaa mapombe, magari inanuka bangi.
You will find cars are full of alcohol. The cars are full of smelling drugs.
Hakuna aibu tena.
There's no shame.
Tunatoboa masikio, mapua inajaa mahereni.
We are piercing our nose. That our nose are full of earrings.
Hata polisi akikuona atakurumia.
Even the police, when they see you, will they forgive you?
Ma DUI, Kisha huku nakuwa asema wazee wamefanya hivi.
DUI. And here now we hear. And you say that the old people are saying this.
Wape adrese yangu.
Give them my address.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Amen, amen.
Bwana aturumie sana.
Amen, amen.
May God forgive us.
Kwa hiyo tu hasira ya Mungu.
For that reason, the anger of God, I want to tell you,
Nataka niwaambie wazee kwa vijana,
the young to the old, to the young people, let's go back to our God.
tutubu, tumrudilie Mungu wetu. Yeye ni mwingi wa rehema.
He's full of mercy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naenda kumaliza na andiko hii.
I'm going to finish with this scripture.
Kitabu cha Zaburi 30
In the book of Psalms 3,
mstari wa 4 hadi wa 5.
4 to 5. Yes.
Zaburi 30 mstari wa 4 hadi wa 5.
Zaburi 30 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo.
Ghadhabu za Mungu ni za nini?
Kitambo kidogo.
Maana yake nini mama Ongwa? Za muda.
It's for a short time.
Kwa hiyo
Katika radhi yake mna uhai.
Muna uhai.
Amen.
Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Tujue hivi.
We have to know that
Asema katika siku hizi tunapoenda kubarikiwa, tunajua wakati sheke inaongezeka na mabaya pia yanaongezeka.
that in these days that when we are going to be blessed, you know, when you're increasing in your check, and also the bad things are increasing.
Wakati tulikuwa kwenye nyumba za nyasi kule, kupanda, twende tumombe Mungu, tunapanda kumilima, tunashuka.
When we are in the bad houses, we'll go back in the mountain to pray.
Trois jours, tunalala nje.
And we come down. We are sleeping outside.
Hatuogopi nyoka.
We are not scared of snakes.
Lakini tunakuwa Marekani.
But now we in America.
Ukiambia mtu tufunge hata masaa 3,
If you tell somebody to fast only for 3 hours, it's impossible.
haiwezekani tena. Bwana atuhurumie sana.
Amen, amen.
May the Lord forgive us.
Hata hapa hivi kwengine umwambie tutoke hapa twende pale pale Cherry Creek kwa mguu, utaona pumzi.
If we say right here, let's walk from Cherry Creek, we are out of breath.
Na vile vile, maombi, tunakuwa wakame.
Even in prayer, even in prayers, we are very
Tunakuwa wakame. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
dry.
Hasira ya Mungu iko temporary, iko lakini kuna siku inakuja,
The anger of God is temporary. But there's a day that is coming, the day of judgment,
siku ya hukumu atakayotenganisha
that he's going to separate
mbuzi na kondoo.
from donkey, a sheep to
Magugu, nikiwa wewe ni mbegu nzuri, utazaa matunda mazuri inayompendeza Mungu.
goat. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo wazee, vijana, wamama, wa baba, ni wakati mzuri wa kumrudilia Mungu.
For that reason, old people, the young people, the mothers and the fathers, it's a good time to go back to God.
Nashukuru Mungu sababu alinileta hapa Colorado.
I thank God because he brought me here in Colorado.
Sijui ningalikuwa state zingine, ningalikuwa na waka hasira.
I don't know if I was in a different state. I don't know, I would be full of anger.
Si mnaona vile viko natokea kwenye vilio.
We see how what is happening on the funeral.
Baba iko nalia mtoto, wengine wako nakunywa pombe nje.
The father is crying for the child, and other people are drinking outside and they're fighting.
Wanapigana. Mama, tutaenda wapi?
Where are we going?
Hata Mungu mwenyewe atashusha baraka.
Even God cannot bring his blessing because you're in America
Juu uko tu Marekani tu, au uko hapa unaenda nyumbani, unaenda kanyanga watu kula, sema natoka Amerika, unaenda kunyang'anya wake wa watu, unaenda kufanya mambo unayotaka, asema sababu unatoka Marekani.
or because you're here, you go back home, you go and you go and put people down, and you're taking people's wives, you're doing whatever you want because you came from America.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Amen, amen.
Baba, karibu tuombe Mungu.
Welcome, Papa, so you can pray for us. Amen,
Amen, amen, amen, amen, amen. Asante Yesu.
Amen, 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 amen.
Bwana Mungu, nashangaa niki Yesu nyota. Tusimame.
Let's stand up.
Mtu pia viumbwa vyote, moyo wangu, roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nahitaji kutoa
I want
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
I want one person
Nahitaji mtu mmoja ambaye amesikia neno la Mungu
who heard the word of God
na unataka kufanya maamuzi, sio kwamba unaogopa kufa, lakini unatafuta utembee kama Mungu anavyotaka.
and you want to make a decision. It's not because you are scared of dying, but you want to walk how God wants you to walk. He wants to walk.
Kama leo unataka kufanya maamuzi
Today, if you want to make a decision
ya kufanya maisha mapya, kama alivyosema Paulo,
to do a new life, as Paul said,
anamwambia Filemon
he was telling Philemon
kwa ajili ya Onesimo.
Concerning Onesimo.
Kwa hiyo karibu hapa mbele.
Welcome in front.
Sio uoga wa kifo, lakini unataka utembee kama Mungu anavyotaka.
It's not because you're scared of death, but you want to walk like how God wants him to walk.
Kama upo karibu,
If you're here, welcome.
na kama sisi sote tuko vizuri,
And if all of us we are okay,
tukufu murudilie Bwana Yesu.
the glory goes back to God.
Lakini moyo wako ni shahidi.
But your heart is a witness.
Moyo wako ni shahidi.
Your heart is a witness.
Moyo wako ni shahidi.
Your heart is a witness.
Moyo wako ni shahidi.
Your heart is a witness.
Moyo wako ni shahidi.
Your heart is your witness.
Moyo wako ni shahidi.
Your heart is your witness.
Moyo wako ni shahidi.
Your heart is your witness.
Moyo wako ni shahidi.
Your heart is your witness.
Hivi tunavyoongea, kuna sauti ya ndani inakushitaki.
The way we're talking, there is an inner voice condemning you.
Sio juu ya kukuhukumu, lakini kwa sababu ya kuweka maisha yako sawa.
It's not because of judging you, but he wants you to put your life clear.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalibariki jina lako jioni ya leo. Tumesikia neno lako, umesema na maisha yetu. Hakuna ambaye atakayesema kwamba hakusikia. Mungu na Bwana wangu, nakumbuka yaliyompata Belteshaza kwa hasira kubwa, aseme Danieli alimwambia kabla ya baba yako kufa alikuambia habari za huyo Mungu, uliyafanya unajua. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana hasira ya huyo Mungu imeamua kuandika kwenye kibambazi. Na sasa, tangu sasa hivi ufalme wako unakwenda kunyang'anywa, nafasi yako, nafasi ya heshima uliokuwa umewekwa inakwenda kuondoka, na wewe utakufa. E Bwana Mungu na mwamba wetu, tumesikia, tusipotee kama walio nje, maana sisi tunaingia Bwana Yesu ndani ya kanisa, tunasikia neno lako. Baada ya kusikia tukitenda, maana yake tunafanya dhambi za kusudi. Mungu na Bwana wetu, sababu kubwa ya wewe kututumia ujumbe ni maana unajua wewe ukituacha hakuna wa kutuokota. Mungu wangu, tukikimbizwa na adui tutakimbilia kwako, lakini wewe ukitukimbiza tutakimbilia kwa nani? E Mungu na Bwana wangu, naomba utusamehe na zaidi ya yote kutupa maamuzi ya kweli katika jina la Yesu Kristo. Haiko haya ndiyo yalikuwa matarajio yako kwetu. Naomba Mungu, tunabaki na historia tu ya kusema baba yangu alikuwa hana pikipiki, mama yangu alikuwa hana hivi, lakini Mungu ametuleta. Lakini unapotuangalia kwako sisi tunarudisha nini? Yesu tusaidie. Mungu na Bwana wangu, vijana wetu, agizo la neno lako linasema mtoto si kwamba anambariki mzazi wake, lakini mtoto analipa wazazi wake sababu ya mateso na tabu wazazi walioyapata kwa ajili yao. Unasema kile ambacho mtoto anachokifanya ni malipo, Mungu wetu. Lakini walio wengi Bwana wanakomaa na mipango ya kusema ngoja nifikishe 18, ngoja nifikishe 18, badala ya kusema nahitaji nimtoe mzazi wangu kwa hii kilio wala hii shida. Yeye anasema nataka 18 niwe huru. Na hapo ndipo Mungu wangu, hata mzazi amuombee baraka za aina gani na kulia, kese hiyo inakuwa sio ya mtoto na mzazi, ni ya kwako wewe na mtoto. Mungu wetu, Eli aliwapenda watoto wake, lakini sababu waliingia kwenye anga zako, ulikuwa umemweka mzazi pembeni, maana ulisema sadaka hii wanayoikula na matendo wanafanya sio juu yako wewe, lakini wamenigusa mimi. Yesu, oh, tusaidie, tusaidie. Vijana, inua mkono.
Put
Naomba ndani ya moyo wako
I want in your heart,
utoke hapa jioni ya leo umekamata decision ya kweli.
come out from this afternoon that you have taken a right decision.
Soma.
Read, read.
Soma neno la Mungu liwe unabii kwa maisha yako.
Let the word of God be a prophet in your life.
Masia Baba, Mungu wangu, ninaweka vijana wetu hawa, naomba hili neno liwasaidie. Ulisema mtu mwenye akili atajenga nyumba yake juu ya mwamba. Acha Mungu wajenge maisha yao juu ya hili neno. Mungu wangu, acha watoto wetu vijana hawa tutokapo hapa waanguke miguuni pa wazazi wao. Mwambie mzazi, nimekukosea, nimekulilisha kwa muda mrefu, ninarudi miguuni pako. Mungu hawezi nipokea kama wewe haukunipokea. Nimeuchoma moyo wako. Ile grosa ile. Nahurumia vijana ambaye anayefanya bras de fer na mzazi wake aseme amenyamaza na mimi nanyamaza, wanapishana naye kwenye mlango. Kaburi iko wazi mbele yako. Hakuna nabii yoyote atake awe na mafuta ya aina gani anaweza kushinda kinywa cha mzazi wako. Hata mzazi wako machozi ya nje hayaonekani, moyo wake.
Even your parents, their tears you cannot see them.
Moyo wake.
But your parents' heart, their heart, their heart.
Moyo wake. Moyo wake. Hiyo baba angebaki Afrika kwa miaka yake yenye iko nayo,
If this father stayed in Africa, in his life, the one that he has,
hata angekula sombe,
even he ate vegetables,
angengojea siku zake tu, lakini kuja kwake alikusindikiza wewe.
he wait only for his days. But him coming here, he was just taking, bringing you.
Haiko haya ndiyo alitarajia kupokea kwako.
It was not this what he wanted to get from you.
Mungu wangu saidia, acha Bwana uwasaidie, hasira yako iende mbali na wao. Saidia hata wa baba, saidia hata wa mama. Watu wamefunga ndoa kanisani, wamekiri kwa kinywa chao, lakini wanayoyaishi leo tunakuaibisha na kukutukanisha. Mapagani hawana cha kujifunza kwetu. Mungu wangu tusaidie, tusaidie, tukugeukie, tukurudilie wewe. Tusaidie Bwana. Na tatizo kubwa sio kwamba tu kifo, lakini hata nikifa ninakwenda wapi? Asante kwa wema wako. Ninabariki mkutano mzima, ninabariki wiki tunaokwenda kuianza katika jina la Yesu Kristo. Ninaitanguliza wiki kwa damu ya Yesu Kristo katika kutegua vyote ambavyo adui ametega katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazarete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazarete, katika kila mpango ambayo adui, majina ambayo shetani ameorozesha Kwenye karatasi kwa matukio ya kuharibisha maisha ya watu, tunakwenda kutoa majina ya vijana hawa, na kwenda kutoa majina ya baba huyu, natoa majina ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo katika kila klase ambayo watoto wetu watakwenda kushiriki. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo, mapepo yote na mikuri na majini kwa jina la Yesu vikashindwe. Haleluya! Asante Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Bwana wetu, Mungu wa uzima wetu. Haleluya, Bwana wangu, haleluya. Labani anamwambia Yakobo, Mungu wa baba yako alikutana na mimi njiani akanikemea kwamba nisikwambie mabaya. Ee Yesu, tunasimama juu ya uzao wa tumbo letu, tunasimama Bwana, tunasimama Papa, wasikumbwe na mapepo ya homoseksuele wanakokwenda huko, kwa jina la Yesu. Roho za Wafrimason, oh, katika jina la Yesu, roho za mauti, mauti ya ghafla tunayakemea kwa jina la Yesu. Tazama Mungu, utuangalie. Tazama kujitaabisha kwetu na kujitoa kwetu kwa ajili yako. Utulindie uzao wa tumbo letu. Amani ya Mungu iwe pamoja nao. Asante Mungu, tunaomba mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Wiki hii ipate kuwa wiki ya habari njema kwa ajili ya kanisa lako. Kwa jina la Yesu Kristo, kama ulivyomwepushia Rama Filemon, mwepushie na huyu baba, mwepushie na huyu mama, mwepushie na huyu kijana. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu. E Mungu, tunaomba mshangao, tunaomba ushuhuda, tunaomba mshangao wa daktari washangae juu ya huyu baba, washangae juu ya huyu mama, manesi washangae, wanesi washangae, waseme si ndio huyu, ni ule tuliyempima wiki jana. Oh, haleluya! Waseme imekuwaje? Wengine waseme sio yeye, wengine waseme ni yeye. Yeye watangazie aseme ni mimi mliyenikuta na kansa, Bwana ametenda. Ni mimi mliyenikuta na diabete, Bwana ametenda. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, shangaza ulimwengu na walimwengu. Sante tumaini la kweli, tunalibariki jina lako. Milango iliyofungwa ifunguliwe kwa jina la Yesu. Kila proclamation, declaration kuzimu kuliko deklare, tunakwenda kinyume na proclamation zote za ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Fanya utofauti na gisi kuzimu kulitarajia kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua watu wako mbele ya maadui wao, wapate kuona mkono wako unavyowainua na kuwatukuza juu, kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Masia, tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Makofi na vigeregere, tusalimiane na twende na amani ya Yesu Kristo.
Let's clap our hands and greet each other. And let's go with the peace of God. Amen.